Kwanza, kabla ya kuchaguliwa tuliahidi mambo mengi, tukasema mkituchagua tutatekeleza mambo haya na haya. Uongo kweli? Tuliahidi mengi, lakini tumefanya nini kipindi chote? Na vijana wakikaa kwenye vilabu wanasema mbunge wenu hakufanya lolote. Uongo kweli? Wanasema vilabuni. Sasa leo nataka niwathibitishie kitabu hiki kinaitwa Utekelezaji wa Ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 mpaka 2020. Kinaeleza mambo yote ambayo nimeyafanya katika kipindi chote ambacho mimi nilikuwa mbunge wenu kwa kipindi cha miaka mitano. Katika kitabu hiki kinachoeleza jumla ya fedha nilizozitumia kusaidia maendeleo kwenye maeneo mbalimbali katika kipindi cha miaka mitano ni milioni 300 kutoka mfukoni kwangu. Milioni ngapi? Milioni ngapi jamani? Milioni ngapi? Kati ya hizo milioni 300, milioni 204 zilikuwa ni mshahara wangu wa ubunge kwa kipindi chote. Hizo zingine za nyongeza ni zile posho posho na allowance nilizokuwa napata. Zote nimezitumia kwa ajili ya maendeleo la jimbo la Vwawa. Fedha hizo nimezipeleka kwenye maeneo mbalimbali, kwenye vijiji, kwenye kata, zote zimekwenda. Sasa zimeenda wapi? Zaidi ya milioni 145 zimeenda kwenye kata na kwenye vijiji. Milioni 43 zilienda kuwezeka jengo la Chama cha Mapinduzi pale Vwawa, ambalo mwaka 2015 baada ya uchaguzi wapinzani walichoma moto ile ofisi, tukapoteza kila kitu. Ilibidi baada ya kuchaguliwa mimi ndio nitafute fedha za kwenda kuliezeka upya lile jengo la wilayani. Lile jengo tumetumia bati 426, mbao kibao, misumari, mafundi, zote nilitoa mimi mwenyewe. Hapo vipi? Na nilifanya hivyo kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kilinisimamisha kugombea ubunge. Bila Chama cha Mapinduzi nisingegombea ubunge. Uongo kweli? Kwa hiyo ilibidi lazima tujenge ile ofisi. Lakini pia kwenye eneo lenu hili nilitoa karibu shilingi, tasoma baadaye, nilitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yenu ya kata ya chama. Nilitoa fedha mfukoni mimi nikaleta huku ili zisaidie kujenga. Mnalijua hilo? Hamlijui? Uongo kweli? Hamlijui, si ndio? Sasa leo mtalijua. Kwa hiyo milioni 43 zilienda kwenye chama makao makuu na kwenye kata zilienda kadhaa, jumla milioni 43. Milioni 40 zilienda kuimarisha michezo. Nilianzisha michezo, tukashiriki kwenye michezo timu mbalimbali na za kwenu huku zilishiriki kwenye kata zote 18. Wakashindanisha, akapatikana mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Tukaenda ngazi ya tarafa wakashindana, tukaenda ngazi ya jimbo wakashindana, tukarudi kwenye kata tukaunda timu moja combined ya kila kata zikashindana, kutoa zawadi mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, kuwalipa marefari na kadhalika. Kwa kipindi chote cha miaka mitano nimetumia milioni 40 kuimarisha michezo. Hapo vipi? Lakini kama hiyo haitoshi, nitumie zaidi ya milioni 13 kwa ajili ya kusaidia vikundi, sakosi, wazee na maeneo mengine zilitumika kwa ajili ya kuwasaidia kwa ajili ya maendeleo mbalimbali.